Kosa la mama, kosa la mama.
Ah, shikamoo mama.
Kuwa nao pate yako ovyo. Hivi nikuulize, pale nyumbani kwako kuna mifugo eh?
Ndiyo, kuna ng'ombe, mbuzi na punda pia.
Sasa unaonaje ukaendelea kufuatilia hao mifugo wako, ukaendelea kufuatilia hao punda, ng'ombe, mbuzi na kondoo wako kuliko kufuatilia maisha ya familia yangu? Siku nikikusikia umemshauri mwanangu Amoo huo pumbavu wako huo, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hutawahi sahau maishani mwako. Sijui umenielewa? Mshenzi mmoja wewe.
Kosa la mama.
Kaka, usiku huu wote kaka, unafanya nini sasa hapa?
Dada, unavyoambiwaga damu ni nzito kuliko maji, si uongo, ni kweli. Nimeshindwa hata kupata usingizi, ndio maana usiku wote wa manane huu niko hapa, nimeshindwa kulala. Mambo anayofanya mamangu ananipa maswali sana, mambo ambayo yangefanywa na majirani, lakini sio mamangu.
Kaka, mimi naomba niongezee kitu hapa. Unajua juzi nilipokuwa nimekaa na kaka nyuma, kaka alijaribu kuniandikia kitu chini, lakini mama akatokea kwa ghafla akafuta.
Akafuta?
Alifuta. Kaka, nahisi kuna kitu mimi na wewe hapo hatukijui. Kuna kitu hapo imefichika.
Hiyo ni kama ina kitu hiyo. Hilo swala niachie mimi. Kuna rafiki yangu Geka, yule mtoto wa mzee Chekecha, tumepanga kitu na kesho mimi nitarauka hapa, alafu takurudishia majibu.
Sawa kaka, mimi nakutegemea wewe, maana natamani turudi katika hali yetu ya mwanzo, venye tulikuwa tukipiga stori na kaka yetu Gudy, tunatembea na kaka, yaani tulikuwa katika hali ya amani. Lakini kuna kitu kimoja nanitia moyo kaka.
Kama nini?
Unajua hata kuna vitu zingine Mungu wetu hajui.
Mungu huyu huyu eti hajui?
Hivi unajua Mungu wetu hajui kushindwa.
Wewe dada, na umeanza mambo yako kunihubiria tena. Bwana, nikalale. Kesho nafaa kurauka.
Sawa kaka, nakutegemea ujue.
Si kesho basi.
Haya kaka, usiku mwema.
Geka. Vipi?
Wewe ndo nikuulize vipi? Haiwezekani mimi nakusubiri bondeni kule na tuliongea tukaelewana vizuri. Haunipi taarifa yoyote kabisa.
Taarifa gani unayotaka kupewa wewe?
Tuliongea lakini Geka rafiki yangu, mbona umebadilika hivi?
Lakini nini?
Ama umepata fununu?
Fununu ndo nani sasa? Shida yako unaongea sana kama MC wa matangani, alafu unatia huruma kishenzi sana. Mi sijui lolote kuhusu unachozungumza. Mi naona kama unapigia mbuzi gitaa hapa. Kama vipi jikate hapa nyumbani kwangu. Kanyaga kubwa kubwa kabla sijavuta mabangi yangu na kukuchana chana mapanga. Toka hapa, toka. Mimi mwenyewe nimetulia, nenda. Mwenyewe nimetulia hapo, unakuja unataka unipande kichwani. Wewe siku nyingine nitakuchana chana mapanga wewe. Pole sana Amoo rafiki yangu. Najua haustahili hii adhabu ninayokupa. Ila inabidi nikaze, maana mama yako sio mtu mzuri. Hali ya kaka yako hata mimi inaniumiza sana. Lakini sasa kuna mahali nahisi nakosea sana. Hivi Amoo atakuwa anajisikiaje kuona nilivyombadilikia wakati alikuwa ananitegemea mimi kama nguzo yake? Hapana, lazima nifanye kitu hapa. Amoo, nitakusaidia.
Wenyewe.
Wenyewe huku.
Karibuni, karibuni.
Samahani Pastor Frank, tumemkuta.
Oh, yupo ndani.
Samahani, tunamwomba mara moja.
Sawa. Mme wangu.
Hivyo ndio ilivyotokea Pastor Frank. Kakangu alikuwa mzima kabisa. Alikuwa anaongea kama binadamu wengine. Lakini hali ya kifafa ilipomkuta ilimfanya hata viungo vya mwili kuanza kupoza.
Jesus Christ. Hello, asante kwa kutazama Kosa la Mama sehemu ya pili. Usikose kutazama Kosa la Mama sehemu ya tatu, na usikose pia kulike, kushare, kusubscribe Mudzini Africa TV, na tunakuletea mengi zaidi unayoyahitaji. Yajayo yanafurahisha, usikose kufuatilia. Mimi ni director wako Goodluck Dior, the official CEO Mudzini Africa TV.